Nimekuwekea story ya Zari the Boss Lady kuposti picha ambazo ni za watoto watatu wa Diamond Platnumz, watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan pamoja na Naseeb Jr, alafu akaandika my babies. Nikawa nimesema kwamba je, upande wa Tanasha yeye pia atafanya hivyo hivyo? Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Diamond amefanikiwa kwa sasa kuiunganisha hii familia, hasa watoto watatu kama ambavyo ameenda nao Rwanda kwenye Trace Awards. Sasa inaonekana vibe ni ile ile kwa Tanasha. Yeye hivi karibuni ana miezi zaidi ya miwili hapost chochote kwenye Instagram, lakini haimaanishi kwamba hayupo active kufuatilia vitu vingine na vitu kama hivyo. So kupitia page ya Instagram ya mwanae Naseeb Jr ambayo anamanage yeye mwenyewe Tanasha, ameweka picha hiyo hiyo vile vile, halafu akaandika big sis and bro, halafu akaweka emoji ya love, picha ile ile ambayo Zari aliweka vile vile. Then akawa amewataga hapa Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Kama ambavyo nilisema katika ile ya kwanza kwamba ni kweli kuna huo upendo tayari umekwisha onekana kati ya hawa baby mamas wawili. Kwa Zari the Boss Lady moyo mweupe kwa sasa, na anamchukulia Naseeb Jr kwamba ni mdogo wao, watoto wake wawili, kwa hiyo mwanae vile vile. Lakini upande wa Tanasha the same story, kupitia page ya mwanae amewashare na kuwaita big sis and bro. Kila tukiweka hizi story za watoto watatu wa Diamond Platnumz, maswali kwenye comments kwenye nini imekuwa ni kuulizwa kwa Dylan, vipi yeye mbona hajawekwa hapa kwenye hii reunion ya watoto wa Diamond? Kwa nini Dylan ametengwa? So story ishasemwa mara nyingi na vitu kama hivyo. Kwenye mahojiano Hamisa amesha kuulizwa mara nyingi, je, kweli huyu ni mtoto wa Diamond? Akathibitisha kwamba kweli ni mtoto wa Diamond, lakini mpaka sasa hivi bado hatujui ukweli ni upi. Lakini wengi wanatamani pia kuona kwamba Dylan naye aungane na nduguze pamoja kama hivi ambavyo wao wamekuwa pamoja. Lakini kwa upande wa Tanasha na Hamisa tunafahamu kwamba they are good friends, na kuna wakati wao wenyewe wawili walikuwa wamezungumza na kutaka kuwakutanisha watoto wao, yani Naseeb Jr wa Tanasha pamoja na Dylan wa Hamisa wawakutanishe na wacheze pamoja, lakini hicho ni kitu ambacho hatujawahi kukiona. Kwa upande wa Zari na Tanasha wao wamefanikiwa, and hii ni kutokana na initiatives, kutokana na yeye mwenyewe Diamond kuwa tayari kufanya hivi, na kwa sababu yeye ni baba anayewapenda watoto wake, ndio maana imekuwa rahisi kwa hiki kutokea, kwa sababu yeye ana lead halafu baby mamas wana follow, as long as yeye pia ana support maisha yao, kama ambavyo tumeona kwa Zari. Diamond yuko fresh kabisa, amebariki ndoa ya Zari na Shakib. Tumeona amemhug Shakib kwamba it's all good. Shakib amewakumbatia watoto wake Diamond. Kwa hiyo hakuna namna, Zari yuko na mume mwingine na huyu ndio ambaye anakaa na mke wake. Kwa hiyo watoto wa Diamond watakuwa pia wanalelewa kwa namna moja au nyingine na Shakib ambaye ni mume wa Zari. Kwa hiyo hiyo love imeonekana sasa hivi katika hizi wiki kadhaa ambazo kuanzia birthday ya Naseeb Jr ambapo kwa sasa bado yupo licha kwamba yuko Rwanda, lakini hajaondoka Tanzania tangu mama yake amlete. Kiukweli hii kwa mashabiki naamini kwamba itawafurahisha sana. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.